Ladha pana na murwa ya kimichezo inapatikana hapa hapa ndani ya Uhondo Michezoni kupitia UhondoTV. Kimsingi huwa tunakutana kuweza kujadili kwa upana na kwa undani yale yote ambayo yanakuwa yamejiri katika upande mzima wa kimichezo. Twende tukachanue Yanga kuyatazama yote ambayo yamejiri. Mimi ni top score right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni niite Emmanuel Charles, lakini huwa tunashirikiana na mwanamichezo mwenzangu Omar Hassani mzee wa Dimbani, kwa pamoja kwenda kukupitisha kwenye yale mengi ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri, nasi tukupitishe kwa undani zaidi. Omar Hassani, niambie uko fresh kabisa?
Niko vizuri kama mwananchi.
Naona wiki ya mwananchi bwana, kwa hiyo inabidi tupendeze kiwananchi wananchi.
Mwananchi wa kawaida, basi unaendelea nayo kuwa mwananchi wa kawaida tu. Hakuna uhusiano wote wa wananchi na sisi.
Kwa hiyo na timu
Wewe ni mwananchi wa kawaida, utabaki kuwa mwananchi wa kawaida.
Sawa kabisa. Basi sawa. Umezungumzia kuhusiana na wiki ya mwananchi moja kwa moja bila kupoteza wakati, tukatazame yale ambayo yamejiri katika upande mzima wa kimichezo na tuanze hapo hapo kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Tukizungumzia wiki ya mwananchi, hakuna Mtanzania ambaye anafuatilia soka asiweze kujua tunazungumzia kitu gani, hususani katika upande mzima wa michezo ya hapa nyumbani. Na hapa tunazungumzia kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi ambapo Yanga wao wanakwenda kutambulisha wachezaji wao, benchi la ufundi pamoja na jezi ama kila kitu ambacho kinakwenda kuanza msimu mpya. Simba, Azam tayari kwa upande wa timu kubwa, na hizi ndio timu ambazo tuseme zina matamasha ama zina tamaduni ya kufanya hivi vitu. Walianza Simba, wamekuja Yanga, safari na Azam pia wamejumuika kuweza kufanya hivi vitu. Tuanze kutazama kwanza kilele cha wiki ya mwananchi, tutatarajia yapi kwanza katika kilele hiki? Tumeona maandalizi kwa kiasi kubwa sana, pambo za hapa na pale, kutambiana, huenda tukatarajia mambo makubwa katika kilele cha wiki ya mwananchi.
Huenda kukawa kuna mambo makubwa zaidi nje ya uwanja, kwa maana ya labda wasanii watakao kuwepo, mashabiki, labda uongozi na jinsi utakavyokuwa umejipanga, lakini kwa maana ya tafsiri halisi ya kitakachopatikana ndani ya uwanja, sifikiri kwamba kitakuwa kimeleta taswira kubwa kwa maana ya performance ambayo Yanga wataenda kuionyesha katika huo mchezo wao. Tofauti kubwa inakuja ni kwa maana ya changamoto ambayo Yanga wako nazo, lakini mwisho wa siku inakuwa ni mara ya pili wanafanya tukio hilo. Kwa hiyo tutegemee mwendelezo mzuri. Walichokifanya mwaka jana huenda kikaleta tafsiri nzuri zaidi kwa mwaka huu, kwa maana wataboresha baadhi ya vitu, na unaweza ukaona hata mwamko ukichukua mwaka jana wakati ndio imeanza umekuwa tofauti na mwaka huu, na tukizingatia zaidi ile swala la kuahirisha, kwa sababu walipanga kuanza tarehe 15, wamekuja kuanza tarehe 22. Huenda pale katikati kuna vitu walivifanya, kwa hiyo vitaongeza thamani ya hicho kilele, lakini kwa tofauti kubwa huenda kukawa kuna mambo mazuri zaidi nje ya uwanja kuliko wale ambao watapatikana ndani ya uwanja.
Nje ya uwanja kuliko yale ambayo yatapatikana ndani ya uwanja. Hapa unamaanisha nini kidogo? Kama unaniacha pembeni pembeni kidogo.
Kwa maana ya ndani ya uwanja tunazungumzia timu kama Yanga, yani hatuzungumzii taasisi ya kwa ujumla, lakini tukizungumzia maandalizi ya nje ya uwanja kwa maana ya taasisi kama Yanga, viongozi labda watu wa uhamasishaji, mashabiki, mambo ya jezi ambao umezungumzia, wamesema ambao itazinduliwa huko, tunazungumzia wao. Lakini kwa maana ndani ya uwanja tunaanza kuligusa benchi la ufundi. Ukiangalia Yanga mpaka muda huu bado wana struggle, hawana mwalimu. Kocha Cedric Kaze ambaye alikuwa anakusudiwa kuja ameomba nafasi ya kupewa wiki 3 zaidi, kwa maana na matatizo ya kifamilia yakiisha ndio atakuja. Ukiangalia huo muda ambao yeye amehitaji apewe, ukija kuhusianisha na Yanga unaona kabisa kuna madaraja mawili tofauti. Ligi inaenda kuanza tarehe 6, mchezo wa Ngao ya Hisani utachezwa hivi karibuni. Kwa hiyo unaweza ukaona bado Yanga hawakuwa na faida ya kumuongeza hizo wiki 3 ambazo alizitajwa, wameamua kuachana naye. Kwa hiyo wanahitaji mwalimu mwingine kwa haraka, na ukiangalia hata ile barua ambayo ilitoka inakuonyesha kikao cha dharura. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna uhitaji wa mwalimu. Kwa hiyo ndani ya uwanja wananchi ama mashabiki wa Yanga na wapenzi wa soka sioni kama wataenda kupata ule ubora ambao walikuwa wanaofikiria kulingana na ubora wa wachezaji ambao Yanga wako nao, licha kuwa timu tayari iko mazoezini, kuna baadhi ya program zinafanywa, lakini wachezaji hawaambukizwi ule ufundi wa mwalimu, zile mbinu za mwalimu haziingii kwenye vichwa vyao. Huenda wanafanya tu mazoezi kama timu kwa kuwa wako pamoja, na labda kuna program ambazo zinatolewa, lakini sio program za kimbinu, kwa maana kuna mwalimu ambaye anazotoa. Na hiyo ndio maana halisi mnayosema kwamba huenda ubora wa wiki ya wananchi ukapatikana nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja kama jinsi ambavyo watu wanatarajia.
Sawa, tumezungumzia hapo kuhusiana na swala la kocha. Hii haiwezi kuwa ni katika kuficha ficha tu mambo, pengine kuna kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na kocha pamoja na swala zima la uongozi wa Yanga.
Sifikiri kwa maana ya yani ufiche, huenda watu wanaficha sajili zinazofanyika, mipango ya timu, lakini haiwezi kafika hatua ukaamua kuficha mpaka eti mwalimu. Itakuwa ni kitu cha kushangaza na uongozi kidogo hapo kutakuwa kuna maswali ya kujiuliza, unaleta taswira gani? Benchi la ufundi duniani kote ni
Inafika hatua bwana kocha asema bwana mimi nimegairi. Tumesaini pre-contract, contract, hatujaingia mkataba, kwa ninavyoona siwezi tena kuja kuifundisha timu yenu.
Sidhani kama hivyo, kwa sababu tuamini sababu ambayo imetolewa na taasisi, kwa maana ya Yanga kama Yanga wamesema kocha alikuwa anaomba wiki 3 zaidi za kupewa ili aweze kumaliza hayo matatizo ya kifamilia. Nje ya hapo yataendelea kuwa mawazo labda watu wengine, lakini mwisho wa siku tuishi na taarifa rasmi ambayo klabu kama Yanga wameitoa na tuendelee kuamini kwamba wanaendelea mchakato wa kutafuta kocha, na wapo baadhi ya makocha ambao wanahusishwa kuja kuifundisha klabu.
Sawa, kwa hili inaonekana Yanga ilikuwa haijaingia kwenye mkataba moja kwa moja pamoja na Cedric Kaze. Je, iwapo ingekuwa imeingia tayari mkataba moja kwa moja na kocha Cedric Kaze halafu akaja kutoa tamko kama hili, ingewezekana yeye kupewa muda ama angevunja mkataba au nini kingetokea katika hili?
Kwa mtazamo wangu naona wangeweza kumvumilia kwa sababu ukishapata kocha mkuu wa klabu ina maana hadi kocha msaidizi atakuwa mpatikana. Kwa hiyo huenda hicho kipindi timu ingekaa na kocha msaidizi, kwa sababu tumeshashuhudia hata Yanga msimu uliopita timu ilibaki na kocha msaidizi Noeli Mwandila, wakati huo Zahera yuko kwenye mapumziko. Kwa hiyo huenda hicho kingefanyika, kwa maana wangempa hizo wiki 3 na kuangalia kocha msaidizi angeendelea na timu, na mwisho wa siku huenda wangepata kile ambacho walikuwa wanakihitaji, kwa sababu kama wangemsainisha mkataba wa miaka 2 ina maana kulikuwa kuna imani tayari wako nayo juu yake. Kwa hiyo wangeweza kumvumilia kwa sababu tayari angekuwa ni mwajiri wao.
Hapo hapo pia kwenye wiki ya mwananchi tumeona hamasa imekuwa ni kubwa. Safari hii huenda tukaiona Yanga inajaza uwanja kwa kiasi kubwa, tofauti na ambavyo tulikuwa tumezoea Simba akisema wao ndo wanajaza uwanja, na tumekuwa tukiona mara nyingi wao wanajaza uwanja. Pengine safari hii Yanga inaweza kawa ni kubwa zaidi kuliko hii ya Simba.
Ni mara ya pili Yanga wanafanya. Kwa hiyo kwanza tuanze kuishi na taarifa za mwaka jana kwa maana data, alafu tuangalie na mwaka huu jinsi itakavyokuwa, lakini kwa maana ya kujaza sidhani kama kutakuwa kuna ukubwa wa namna hiyo.
Kivipi? Mwaka jana walifanya vizuri au kufanya vizuri kwenye kujaza uwanja?
Tofauti kubwa inakuja kwamba kipindi hichi Yanga huenda usajili waliofanya ni mkubwa sana, na changamoto kubwa kwa maana ya maandalizi ya ndani ya uwanja ndio ambayo yanaakisi kile ambacho watu wanakitarajia. Huenda labda mwamko mkubwa wa wachezaji waliowasajili huenda nao ukapelekea watu wakaenda kwa wingi uwanjani, lakini sioni kwamba kutakuwa kuna tofauti kubwa sana ya mwaka jana na mwaka huu. Licha mwaka huu huenda idadi ikaongezeka tofauti na ilivyokuwa mwaka jana.
Huenda idadi ikaongezeka. Sawa, aina ya usajili ambao wa Yanga wamefanya unatosha 100% ama 99% ama asilimia kadhaa kuweza kusema kwamba hii ndo Yanga ambayo imezoea misimu mitatu iliyopita.
Yanga changamoto kubwa waliokuwa nao kwa msimu uliopita unaweza kuangalia ilikuwa ni safu yao ya ushambuliaji, ilikuwa ni safu butu. Unajua kwenye mpira matokeo yanapoisha sare, iwe ni ya kufungana au ya bila kufungana, hapo tofauti kubwa inakuja kwa maana ulishindwa kumfunga mpinzani wako zaidi ya bao moja ambalo lingeweza kukupa alama 3. Yanga wametoka sare 15, wamefungwa michezo minne, michezo ambayo Simba naye amefungwa hiyo hiyo minne. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye uwiano wa kupoteza Yanga alilingana na Simba, tofauti kubwa ilikuja kwenye sare 15 una wastani wa kupoteza alama 30. Yanga amezidiwa na Simba alama 16. Alipoteza alama 30 kwenye sare. Kwa hiyo kama angezipata hizo alama 30 unamwona Yanga angeweza kumaliza kama bingwa. Kwa hiyo usajili waliofanya wameongeza nguvu kwanza kwenye idara ya ushambuliaji ambayo imewaangusha. Timu kama Yanga si rahisi kumaliza na mfungaji bora wa klabu kwa msimu ana mabao 11 ambaye alikuwa ni David Molinga. Wanaofuatia hapo unaona mabao 5, 4, 6. Si Yanga ile ambayo ya kibingwa ambayo ilikuwepo kwa misimu iliyopita, ilishawahi kutoa wafungaji watatu wa mabao 10. Namzungumzia Ngoma kipindi hicho, Tambwe na Msuva, wote walikuwa na magoli 10 na zaidi ya hapo, na kipindi kile timu zilikuwa chache kwenye ligi. Unazungumzia msimu uliopita timu ziko 20, imemtoa mshambuliaji kiongozi mwenye mabao 11. Kwa hiyo kwa maana ya nguvu katika eneo la kushambulia na kuongeza nguvu kwenye idara ya kiungo, idara ya ulinzi, unaona kabisa ni Yanga ambayo inakuonyesha kuna kitu inahitaji msimu unaofuata, na kitu pekee Yanga wanachohitaji ni ubingwa, kwa sababu mara zote wanaishia nafasi ya pili, ambaye anawazidi ni Simba. Kwa hiyo kwanza waanze kupambana kupunguza alama ambazo Simba waliwazidi msimu uliopita, kwa maana ya kuwa na uhakika wa kupata matokeo katika kila mechi ambayo wanacheza.
Sawa, aina gani ya kocha hii la mwisho sasa? Aina gani ya kocha ambaye anafaa kuweza kurejea Yanga? Tumeona comment mbalimbali wakisema kuwa pengine Hans van der Pluijm ndo anafaa pengine kurejea katika klabu ya Yanga kwa sababu anafahamu tamaduni na mambo mengi ambayo yanatokea katika klabu ya Yanga, lakini pia ameishi ndani ya Yanga na ameliishi soka la Tanzania kwa ujumla.
Wako yuko Hans, yuko Stuart Hall ambaye aliwahi kupita Azam na Zanzibar Heroes, yupo Patrick Aussems. Wako hao watatu, lakini kwa kiasi kikubwa sana wengi wanavutia kwa Patrick Aussems kwa sababu Patrick hakufeli kwenye soka la Tanzania kwa maana ya alishindwa kupiga hatua, lakini ukiangalia Hans amefeli, alifeli Singida, akafeli Azam mpaka wakamuondoa, licha wakati anaondoka Yanga hakuwa amehesabiwa kama mtu aliyefeli, lakini kwa maana tangu anaondoka nchini soka tayari la nchi alishashindwa kulihudumia. Sio
Sio kwamba kutokana na aina ya kikosi ambacho ilikuwa nacho ama aina ya timu.
sifikiri katika hilo, kwa maana tayari mbinu zake zilishindwa kufanya kazi. Unapokuwa unapata timu mbili yani katika nchi moja zinazoshiriki ligi moja, ukashindwa kuzipa mwendelezo mzuri, kwa maana tayari watu wanaanza kujiuliza juu ya mbinu zako. Lakini kwa Patrick Aussems ambaye ndo anaonekana anapigiwa chapuo kubwa kuja kuwa kocha wa klabu, ana nafasi yeye ya kuja, na kama hata Yanga watafanya mawasiliano naye na wakafikia makubaliano binafsi, na muona anakuja kuwa suluhisho sahihi kwa klabu. Kwanza ameondoka nchini akiwa tayari ni mshindi, kwa anajua namna ya kushinda. Kitu kingine, aina ya wachezaji ambao Yanga wako nao ni wachezaji ambao yeye ana nafasi ya kuwahudumia kwa urahisi na wakakliki kwenye kile ambacho anakihitaji. Ukirejea Simba ambao yeye alikuwa anaifundisha, walikuwa ni waumini zaidi wa 4-3-3, ni mfumo ambao anaweza ukakliki kwa Yanga kwa maana ya kucheza na washambuliaji wawili ama mshambuliaji mmoja, vyote ni vitu ambavyo vinawezekana kulingana na aina ya wachezaji ambao Yanga wamewasajili. Kwa hiyo kama watafanikiwa kwa Patrick itakuwa ni kitu kizuri, lakini kama kwa hao wengine nao itakuja itategemea na plani ambayo Yanga wao watamwekea mezani, kwa maana tunahitaji 1 2 3, akiweza kukubaliana nayo wanaweza wakamtumia mwalimu wote kati yao ambao tumewazungumzia au mwingine yoyote. Lakini walimu ambao wanapendekezwa zaidi inaonekana ni walimu ambao wamewahi kufundisha soka hapa Tanzania.
Sawa, kwa Patrick Aussems nakumbuka wakati yupo Simba watu wengi walikuwa wakisema kwamba anabebwa na kikosi ambacho kipo, lakini katika swala la ufundi si mtaalamu sana.
Sidhani kama hiyo ni zana ambazo zipo, nafikiri zinahusishwa zaidi na ushabiki, na ni zana ambazo kwa Tanzania tumeendelea kuwa nazo. Mara nyingi timu ikifanya vizuri watu wanahama kwa timu, kwa kocha wanaenda kwa wachezaji, na mara zote timu ikifanya vibaya huwa watu wanahamia kwa kocha. Na sio dhana ambayo ipo tu Tanzania, nafikiri hata ni kwa duniani. Unaweza ukarejea hata Barcelona, baada tu kufunga zile goli watu hawajaenda kuangalia kikosi kilikuwaje na nini, wamemwangalia mwalimu, mwisho wa siku ameondoka. Kwa mara nyingi makocha huwa wanazungumzwa zaidi kwa kufukuzwa, si kwa ubora ule wa ambacho wamekifanya kwenye klabu. Unaweza ukarejea hata ubora wa Bayern Munich. Ukimwambia mtoto kuhusu Bayern Munich, huwezi ukasikia Flick anatajwa. Utasikia Lewandowski, utasikia kina Kimmich, kina Thiago, ndio watu ambao watazungumzwa zaidi. Lakini kwa maana timu ikifanya vibaya, wanaamua hata Flick nafasi ameipata ya Niko Kovac alifukuzwa baada ya timu kuonekana inafanya vibaya. Kwa hiyo ni ndo tamaduni katika soka, kwa maana makocha wao huwa ni watu wa nyuma zaidi, ila mambo yanavyoharibika ndio wanaenda kutazamwa. Hata kwa mfano tu kwenye familia, chakula kikiwa kibaya utaenda kumwangalia mpishi, lakini kikiwa kizuri uweze ukamsifia mpishi, utasifia uzuri wa chakula ambacho ulikuwa unakula.
Sawa bwana. Mimi naona tuishie hapo kwenye hiyo taarifa ya kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Sawa, hii ni Uhondo TV na hii ni Uhondo Michezoni. Mimi ni top score right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, naitwa Emmanuel Charles, lakini niko na Omar Hassani mzee wa Dimbani.